Leo nimekusogezea kitu kimoja cha kitofauti sana wewe mtazamaji wa Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Leo nipo na Kamera Makungu, kijana ambaye anajishughulisha na mziki wa asili. Naye ni miongoni mwa wasanii ambao unawafahamu wewe, akina Diamond Platnumz, akina Juma Nature, akina Harmonize. Sasa pia na yeye ni msanii vile vile, lakini tofauti tu yeye anafanya mziki wa kiasili zaidi. Si unajua lazima tudumishe mila na tamaduni zetu wa Afrika hususan wa Tanzania. Sasa naenda kuzungumza naye kila kitu ambacho kinamhusu yeye, maisha yake na mziki wake, ambapo toka sehemu alipoanzia mpaka hii leo na tajeti yake. Anataka afikie wapi na mziki wake wa asili na kitu gani ambacho ameona kinakosekana katika mziki huo wa asili. Twende pamoja, endelea kufuatilia Uhondo TV. Nipo naye hapa ndani ya studio za Uhondo TV. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Bwana safi.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa jina mimi ninafahamika Kamera Makungu, ni mkazi wa wilaya ya Nzega, mkoa ni Tabora, kata ya Nata. Ndiyo.
Tuzungumzie mziki wa asili ambao wewe unaufanya. Rasmi uliuanza lini?
Mziki kama huu kuanza kabisa rasmi mimi nimejifunza mwaka 98. 98 nikaanza kujifundisha kufikia mpaka 99 nikawa nimeanza kukamilika kabisa kupiga na kuimba. Nikaanza kutunga nyimbo zangu, basi kuanzia mwaka 2000 na kuendelea mpaka leo nikawa ninaingia kwenye mashindano mbalimbali ya ngoma za kienyeji, tunashindana, basi mambo yanaendelea hivyo.
Ukiingia katika mashindano huwa unashinda mara nyingi?
Kushinda huwa ninashinda na kushindwa ninashindwa, sababu michezo iko hivyo kama mipira inavyoenda. Kwa hiyo na sisi michezo ya asili kule nyumbani iko kama mipira ya Simba na Yanga, timu gani, Mtibwa, sijui Azam na nini. Kwa hiyo mkishindana lazima patikane wa kushinda.
Na hasa ambavyo mnaenda mnashindana, unashinda, sometimes unashindwa. Ni kuna zawadi ambazo zinatolewa kwa nyie ambao mnafanya mziki wa asili.
Pale zawadi huwa inatolewa, yani tuseme tu kama malipo, na ile kwa kweli huwa sio zawadi ya kutosha sana, sababu na ndio maana inachukulia hata watu kufanya mziki kama huu ni burudani, sababu hiyo ni kuwa kama mashindano ya kuitwa. Mkiitwa yule mtu aliyewaita ndio anawalipa ile hela. Ina maana atawalipa kama ni 100,000, wewe ugawane na wachezaji wako. Wewe utajua wachezaji wako unawapa shilingi ngapi, basi naona baki na ile hela nyingine. Kwa hiyo pale malipo inakuwa ni kidogo sana, na ndio maana unakuta fani kama hizi kijijini ni wengi, lakini sasa hawazifuatilii, maana manufaa yake ni machache.
Kitu gani ambacho kilikupa hamasa sasa ukatoka kijijini ukaja mjini ili uendeleze na fani yako ambayo uko nayo?
Sawa. Mimi hamasa niliyoifanya, niliyopewa hamasa, yani kwanza nilipoangalia ile miziki ya hawa watu wa nchi za nje, walio wengi wanacheza sana kiasili, na sisi wenyewe baadhi tunakuwa tunashabikia, tunaangalia nyimbo zao. Kwa mfano wa Botswana, watu wa Kongo wanapiga nyimbo za kiasili na tunawashabikia kuangalia. Na mimi nikaona sasa bora niingie ingalau sehemu za watu mbalimbali kama mjini, nitapata changamoto ya kuweza kuchanganua hili swala na mimi niboreke niwe kama wale, maana kikundi ninacho. Kwa hiyo kila kitu ninakuwa naona hakuna kupishana na wale, isipokuwa ni kuboreshwa tu. Ndio
Kwa kijijini wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya nyimbo hizi.
wapo kweli, ni wapo ndio wanafanya, lakini sasa kama ninavyosema wanafanyaga kama vile burudani tu ya kujiburudisha pasipo na manufaa. Kwa hiyo mara nyingi wanaifanya kiangazi. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo, kwanza watu wengi sana nyumbani wananicheka kuingia mjini muda kama wa masika, lakini mimi mwenyewe najua ninachokitafuta. Mungu akijalia, ipo siku watajua kumbe huyu jamaa alichokuwa anakitafuta ni hiki. Ndio.
Sawa. Tayari una familia?
Familia ninayo, ndio.
Watoto wangapi?
Mmoja. Nina mtoto mmoja na mke mmoja. Ndio.
Wazo sasa la kuanza kupiga mziki, kupita kila sehemu kwa mtu unampigia anakulipa hela, toka umeianza mpaka sasa hivi kuna mafanikio yoyote ambayo unayaona au kuna mwanga ambao unauona?
Mwanga ninakuwa ninauona, mafanikio menyewe bado, kwa sababu hiyo hela wanaonipa wa Tanzania ya kunizawadia, mtu amefurahia na wimbo 500 anatoa 1000. Hiyo inasababisha tu niendelee kuzunguka. Kesho nitaenda sehemu fulani, nitapata chakula, nitapata kulala, lakini kusema manufaa bado hayajakamilika. Ndio.
Na kuna changamoto yoyote ambayo labda unaipata wakati unapofika unamkuta mtu na unamweleza, unampigia, labda kuna kaugumu kokote pale ambapo kanapatikana?
Changamoto zipo ndio, sababu kila kazi wanasemaga haiwezi kukosa changamoto. Kwanza mimi ninapopita ninapita sehemu mbalimbali. Na isitoshe nyimbo zangu ninaimba nyimbo za serikali, ninaimba nyimbo za kuelimisha jamii. Kwa hiyo kuna watu wengine unaweza ukakuta labda unaimba wimbo wewe wa kuelimisha jamii, mwingine kama vijana wanakwambia tuimbie nyimbo za mapenzi, au imba mwimbo wa fulani anamtaja msanii wa Bongo Flava, niimbie mwimbo wa Diamond, niimbie mwimbo wa nani. Basi changamoto kama hizo. Ndio.
Na target yako hasa ni nini? Yaani malengo yako hasa ni nini na kwa mziki huu wa asili unataka ufikishe wapi hasa?
Mimi malengo yangu kwanza nilikuwa nataka serikali kwanza itambue mimi ninachokifanya. Na ikitambua serikali, ikiwezekana kabisa hata kuniajiri niajiri. Maana nikipata ajira katika serikali, huu utakuwa ni mwendelezo wa fani hizi, haziwezi kufa kwa sababu watu watakuwa wanajua kumbe manufaa yake ni haya. Maana mimi ninaona kabisa kuajiriwa kwa serikali kupo, maana tuna mbuga za wanyama, tuna sehemu mbalimbali za wageni wanapokuja. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukawa tunafika sehemu kama hizo, tunakuwa tunaburudisha. Mimi kama mimi nina kikundi changu, nikipata sehemu kama hiyo ninakuwa ninaburudisha. Nitakaa sehemu ninapiga, alafu sehemu nyingine tena nahamishwa. Mahifadhi yapo mengi wanapotembelea wageni. Kwa hiyo zinakuwa ni fursa pia za kuweza kuwapa hamasa hata wale ambapo wapo nyumbani, fani kama hizi wanazichukulia kama ni burudani.
Amesema kwamba serikali iweze kuwatazama watu kama hao ambao wana vipaji, wanafanya mziki wa asili. Kuna wageni wengi wanakuja, kuna mbuga za wanyama amesema kwamba zipo, wageni ambapo wanakuja wanaweza kufika wakatoa burudani pia. Amesema na kikundi chake. Kikundi umekiacha nyumbani.
Ndiyo, kikundi nimekiacha nyumbani sababu sina uwezo wa kukibeba. Ni watu wengi, na maana ninavyosema kwamba nikionwa na mtu ambaye anaweza kunishika mkono mambo yakakaa sawa, pale ndio tutapanga kwamba tunaweza tukawa na watu wangapi. Maana kule kijijini tunachezaga tu, unaweza ukakuta watu wanacheza 10 na kitu mpaka 20, kundi la watu. Kwa hiyo wale watu mimi ndio nitajua kwamba kulingana na mtu aliyesema kwamba inatakiwa tumiliki watu kadhaa, ni kwenda tu kuwaeleza jamani, kazi maalum imepatikana, tupige kazi fulani na fulani, twendeni tukapige kazi, mambo yaende sawa. Na hata wenyewe kuaga nyumbani itakuwa ni rahisi sana, sababu watajua kwamba wameshapata ajira. Sasa hivi inakuwa ni ngumu. Kwa mfano kama sasa hivi nasema kwamba watu wananicheka, sasa hivi wenyewe wanalima, mimi nipo hapa mjini, wanafikiriaje kuwa kwamba huyu jamaa anaenda anatembea wakati sasa hivi ni masika? Unaona? Kwa hiyo wanahesabu ni kutembea, sio kutafuta mafanikio. Na mimi ninasema kwamba nipo kama mwanafunzi ninasoma ili baadaye nifaulu nipate manufaa. Ndio.
Anatembea, anasoma, anajifunza ili baadaye apate manufaa. Wakati tunapiga story uliniambia kwamba una nyimbo zako tayari ambazo umeziandaa. Vipi, una mpango wa kuingia studio kurekodi lakini kwa mtindo wa asili kama ambavyo anafanya kina Mpoto?
Ndio. Huo uwezo ninao kwa sababu kweli nyimbo nimeshaziandaa, zipo nyimbo mbalimbali. Nimesema kuna nyimbo za serikali, kuna nyimbo za jamii. Kwa hiyo zote nyimbo zipo, ninaweza nikaingia studio nikafanya mambo kama kawaida. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi kuna bendi mbalimbali. Ukipata nafasi ya kuelekea kule unaweza kaonesha umahiri wako katika nyimbo za asili.
Ninaweza nikaonyesha sababu mimi kwanza kifaa changu hiki kipo kama gita, lakini gita ni tofauti. Hii ina sauti kubwa sababu ni zeze hii. Ina sauti kubwa na ina uwezo wa kuimba wimbo ambao mtu anaweza akawa anaanza kushangaa kabisa kwamba hii zeze mbona inazungumza namna hii. Sababu kama mfano kwa huo mwimbo uliosema kwamba kinakomba, ninaweza nikautesti na mimi nilivyouimba huu wa kusema kwamba Watanzania tuwapendeza.
Kwa hiyo na mimi ninaweza nikauimba tofauti na yeye alivyozungumzia. Ndio.
Hili ni ulilitengeneza we mwenyewe?
Ndio.
Kwa hili ni kama gita ila ni zeze.
Hii ni zeze, ndio.
Imetumika nini na nini kutengenezea hii?
Hii imetumika ni waya, ngozi na hii ngoma, huu mti huu. Ndio.
Na hii inaitwa Hapa Kazi Tu.
Nimeandika hivyo kulingana na upambanaji. Ni kweli.
Ulifikiria nini ambako ukaamua kuandika Hapa Kazi Tu?
Kwa sababu maana ya kuandika hivyo, kwanza kazi waga haina muda maalum. Ukisema kwamba upange kwamba kazi nitafanya muda fulani, utakuwa umeshapotoka. Maana kazi ni kwenda mbele moja kwa moja, sio kwamba uanze kupangilia kama vijana wangu wanavyoongea kwamba subiri mwezi wa 6. Sasa hiyo sio kazi ya kupangilia. Kwa hiyo mimi nikasema hapa kazi tu, ni muda wote ninapiga kazi. Kwa hiyo hata mvua ikikatika mimi ninaingia kuenda kuwaelimisha watu, kuwapa maujumbe ya Kitanzania. Ndio.
Ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hapa kazi tu. Na hii umeiona ni zeze. Hili ni zeze ambalo amelibuni ye mwenyewe, na huu ni waya wa kawaida.
Ndio. Huo ni waya.
Na hiyo
Hii ni kamba mkonge poli.
ambao unasaidia.
Ndio ya kupigia.
Afu hizi
Hizi ni njuga, tunaziita njuga hizi. Hizi ni njuga. Huu ni urembo tu, huyu ni mjusi, huyu kinyonga. Basi haya mengine yote kama ni urembo tu wa kikorombezo cha kupendezesha ngoma.
ulishawahi kuzungumza labda na mbunge wako kwanza wa jimboni kwako ni nani?
Mbunge wangu mimi ni Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Ndio.
Ulishawahi kumpelekea wazo kwamba mimi nafanya hivi, tuandalie tamasha la kiasili hapa kijijini kwetu au jimboni kwetu, na alilipokea au ilikuwaje?
Mimi nimeshawahi kwa kweli kumtumia maombi, nikatuma message, kwanza nilipeleka barua, barua sijaiona mafanikio, nikaja nikatuma message ya kuwa kwamba mheshimiwa, naomba unisaidie maana nyimbo zangu ninaimba zinakomea mitaani, ninaomba nipate kufika studio. Basi na penyewe sijawahi kujibiwa wala kuambiwaje. Kwa hiyo sijajua sasa. Ndio.
Labda ulimfuatilia, manake unakuwa na mambo mengi, labda kumfuatilia mara kwa mara zaidi na zaidi.
Kumfuatilia sasa, kama yeye unavyojua sasa hivi kazi yake kwanza ni ngumu, maana yeye ni waziri wa maliasili na utalii, anakuwa hatulii. Ina maana hata kule nyumbani kumpata kwake ni shida. Ukienda ofisini utamkuta tu nani katibu wake. Kwa hiyo yule anakutuliza tu kwanza kwamba mheshimiwa subiri atakuja. Basi kutulizwa hivyo na wenyewe, na wewe unaenda kwa gharama, uwezi ukawa unaenda mara kwa mara pasipo kunani mafanikio. Sababu sio kwamba unatembea kwa miguu unaenda pale, ni kupanda gari. Sasa ile gharama huwezi ukawa unaenda mara kwa mara kama mwanafunzi. Kwa hiyo ukienda unasikilizia ombi, unaacha namba zako za simu kimya.
Kwa sasa hivi ukikutana na Hamis Kigwangalla, ni kitu gani ambacho cha kwanza utaomba akusaidie wewe pamoja na kikundi chako au na watu wote ambao mnafanya nyimbo za asili au mambo ya kitamaduni?
Mimi cha kwanza kabisa kumwambia, kumweleza anisaidie mheshimiwa wangu ni kama nilivyosema hivyo hivyo, nitaweza niweze kufika studio, anipe uwezo wa kufika studio nirekodi nyimbo zangu. Nikizirekodi nyimbo zangu inahitajika video, ninapiga video zake, basi na vijana wangu watakuwa na imani, maana wao wenyewe huwa wananihimiza, bwana fanya mpango turekodi. Lakini sasa sina nguvu, na ndio maana wanakuwa wananitega hata masuala kama ya kuangalia kampani hivi nipate uwezo. Wanakuwa na uvivu fulani, maana wanajua kwamba tutaendelea kutembea tu hivi hivi. Ndio.
Na prosesi za kumfikia labda Waziri Harrison Mwakyembe unazo au zipoje?
Process kama hizo nitaweza kuzifanya hapa endapo kwa kuwa nimeshafika ndio uongozi huko hapa. Basi nitatafuta wenyeji, sababu kila kitu unatakiwa ukifanye kulingana na wenyeji. Uwezi ukakurupuka tu ukasema kwamba ninamtafuta mtu fulani pasipo na wenyeji. Kwa hiyo mimi nitajaribu kufanya subira, nijaribu kufanya mpango wa kuonana naye, Hata huyu waziri wa michezo kweli Mwakyembe. Ndio.
Na nje ya kazi yako ya sanaa kama hii ambayo unaifanya, ni kazi gani nyingine ambayo unashughulika nayo?
Mimi kazi ya kuweza kushughulika labda kilimo tu. Na kilimo sasa bahati mbaya inatakiwa mpaka uwe na mtaji. Na inakuwa ngumu zaidi sababu ukipambana tu hivi kwamba mimi ninalima, hauna shamba, hauna ng'ombe, inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo bora inakuwa bora umetafuta hata hela ukaja ukanunua, sababu kilimo ni mtaji. Inatakiwa ununue mbegu, ukodi mashamba, utafute walimaji ndio wakupe company. Ukisema tu kwamba utumie nguvu tu ile ya kulima kwa mkono, huwezi ukafanikiwa. Ndio.
Neno moja kwa watazamaji wote wa Uhondo TV, kama una lolote lile zungumza hapa sasa wakusikie pia.
Mimi watazamaji, cha kuambia mimi kama ninavyosema kila siku, sichagui mtu wa kunisaidia. Mimi mtu yoyote atakayeguswa na fani yangu kwamba mimi nataka kweli niboreshwe, basi mimi ninaomba msaada kwao. Wote watazamaji. Sina ubaguzi kwamba mimi ninataka tu anisaidie fulani, awe mheshimiwa rais, awe mtu mwingine, yani mtu yoyote mimi wa kunisaidia, mimi ninaomba company. Mambo yaende sawa.
Watakupataje sasa mtu akitaka kwamba nimemuona yule pale yupo Uhondo TV nataka nimsaidie, watakupataje?
Kunipata kama kawaida siku hizi tunatumia simu, simu ninayo. Basi naweza nikataja namba yangu. Namba yangu ya simu ni 0742 69 02 83. Ni namba yangu nimesema ni 0742 69 02 83. Ndio.
Ameweza pia kutuwekea namba yake hapa, kama una uwezo wa kumsaidia. Ndoto yake ni aingie studio aweze kurekodi nyimbo ambazo anazo. Ana nyimbo za serikali, ana nyimbo za kuelimisha jamii pia. Wewe ambao unanitazama sasa hivi kupitia Uhondo TV ni mojawapo ya wanajamii ambapo mnahitaji pia kuelimika, kuburudishwa. Kwa hiyo kijana wetu yuko hapa akasema kwamba ana uwezo huu wa kufanya vitu kama hivyo, ila anahitaji msaada wa kuweza kuingia studio ili aweze kukamilisha ndoto zake. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kile chochote ambacho utakuwa nacho unaweza kumsaidia pia kwa namba ambayo ameitaja, unaweza kuwasiliana naye na kujua jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Tusaidiane ili tuweze kufikia malengo yetu mbele. Mimi nimeshikwa mkono, nipo hapa, na wewe pia unaweza kumshika mkono ndugu yangu hapa ili aweze kutoka hapa alipo aweze kufikia sehemu nyingine. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.